Tuambie Brighta Kambona, umekuwa mshindi wa tuzo katika upande wa wanawake ambao ni mahiri upande wa habari. Pengine hii tuzo kwako wewe ina maana gani?
Mimi binafsi katika hii tuzo inanifundisha kitu kimoja. Kwanza, cha kwanza inanikumbusha kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wako watu ambao wanategemea career yangu ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kupitia hii tuzo imenipa funzo na imenituma zaidi kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuwatetea wanawake na jamii kwa ujumla kupitia tasnia yangu ya habari.
Wakati inakwenda kutajwa hii tuzo na wewe ulikuwa ni miongoni tangu mwanzoni kwamba watu wakupiga kura, uliamini kwamba unaweza ukashinda, maana kutoka Liwale mpaka Lindi sio shughuli ndogo.
Ya, binafsi niliamini kwamba nitashinda kwa sababu ninastahili kupata hii tuzo kutokana na kazi ambazo ninazifanya, kwa sababu tuzo hizi zimelenga wanawake zaidi, na mimi katika maeneo yangu ambayo nafanyia kazi, ninafanya kazi zaidi za wanawake ambao wako vijijini zaidi, kutangaza changamoto zao, lakini pia kuwaambia fursa zinazopatikana kwenye ngazi tofauti tofauti kwa habari ya wanawake. Kwa hiyo kupitia redio yangu ya Mashujaa na hii tuzo niliyoipata imenifanya mimi kuamini moja kwa moja kwamba hii tuzo nastahili kuipata.
Wito wako ni upi sasa kwa wanawake, sio kwenye sekta tu ya habari, wanawake wengine ambao nao wanahitaji kuthubutu na kufika hapa ambapo umefika?
Sawa, wito wangu tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi za kuwatumikia wananchi na jamii kwa ujumla, kwa sababu sisi kama wanahabari tunafahamu ya kwamba sisi ni sauti ya wale ambao hawana sauti. Kwa hiyo tufanye kazi yetu ya habari vizuri, kuweza kufikisha taarifa zinazowahusu wanawake na jamii kwa ujumla kupitia vyombo vyetu vya habari.
Unawaambia nini Mashujaa FM?
Mashujaa FM ninawashukuru sana kwa sababu ndio ambao wamenipa fursa ya mimi kuonekana hapa. Ninawaahidi kufanya kazi kwa bidii na kwa vyovyote Mungu atakavyonisaidia tuendelea kushirikiana na staff wenzangu kuhakikisha kwamba tunazitangaza habari zetu za mkoa wa Lindi na nje ya mkoa wa Lindi.
Hebu inua kwanza tuzo aione vizuri pale. Unaona vizuri ile kazi? Na hii ndio tuzo yetu bwana. Hii tuzo ya kwetu tumeipata na tunatamba nayo.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.